Harakati za Bongo.
Yo, naitwa Prince DULLY Sykes, brother man. Kiukweli mimi ndio mmoja kati ya, I mean, labda niseme mimi ni mtu wa mwanzo kabisa kumpokea Pancho alipotokea Morogoro, Gairo kuja Dar es Salaam mwaka 2005. Pancho alikuwa ni mtu wa kuongea ukweli anapoumizwa, na alikuwa ni mtu ambaye ana mapenzi na mtu kama unampenda. Kiukweli Pancho alinipenda sana kama kakake na kama mlezi wake, kama mtu wake wa karibu hapa Dar es Salaam. Alinipenda na alinithamini sana mpaka kufikia kuniandika tattoo kwenye mkono wake. Acha licha hivyo tu, siri zake aliniambia, aliumia aliniambia. Kwa hiyo Pancho alikuwa ni mtu ambaye kiukweli muwazi kwa kile ambacho kiukweli sio Pancho tu, mtayarishaji yeyote mzuri au mwanamuziki yeyote mzuri au kifaa chochote au bidhaa yoyote nzuri ikipotea katika tasnia ni pengo. Kwa hiyo Pancho ni pengo, na pengo kubwa sana, kwa sababu tumepoteza mziki mwingine ambao tulikuwa tunautegemea. Pancho alikuwa na mziki wake, maproducer wengi wana miziki yao na kila producer ana mziki wake na ana touch zake. Kwa hiyo tumepoteza touch tayari pale. Sawa, Pancho tumepoteza producer mzuri katika maproducer wazuri Tanzania. Tunajifunza tupendane, tupendane kwa sababu Pancho mara mwisho niliongea naye na ameongea kama kuna watu walikuwa wamemwacha, hawapo naye tena, wamemkimbia. Kwa hiyo tupendane, sifikie mpaka mtu anakufa na kinyongo. Tupendane, tuheshimiane, kila mtu hamjali mwenzake. Tujaliane, tupendane sababu maisha ni mafupi. Kuna leo na kesho. Leo juzi tulikuwa na Pancho, leo hatupo naye. Yes. Pancho neno ambalo aliniachia ni hilo tu kwamba watu wamemsaliti, watu wamemkimbia na anahitaji kuwa na watu karibu, watu wake wa zamani wote wamemkimbia na anahitaji kurudi kwenye nafasi tena, lakini imeshindikana kutokana na watu kumwacha. Hilo ndo ameniambia.
Harakati za Bongo.
Yo.